Dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi waliovamia hifadhi ya bwawa la Mindu manispaa ya Morogoro kwa kufanya shughuli za kilimo wametakiwa kutunza mazingira ya bwawa hilo ambalo linategemewa kwa asilimia 75 na wakazi wa mji wa Morogoro katika kupata maji safi na salama. Akizungumza na Kurasa, Bakari Rajabu, mwenyekiti wa mtaa wa Magado Shuleni, amesema wameshakaa vikao mara 5 na wananchi hao waliovamia eneo hilo kuhusu wao kuondoka kwa sharti la kutunza miti iliyopandwa katika eneo hilo la chanzo cha maji.
Hawa watu wanaolima kando kando ya eneo tumefanya vikao mara 5 karibu, na wametuelewa jinsi walivyopewa elimu kuwa watapanda hii miti, baada ya mwaka mmoja watawaangalia kama bado wanaendelea nao vizuri, baada ya miaka 2 at least miaka 3 watabidi miti itakaposhikana wataacha maeneo kwa ajili ya bwawa, wataenda kwingine.
Uzuri wa eneo hili ambalo tumepanda miti hapa, kuna watu tayari wamekwisha lima maeneo haya na tumekubaliana nao waweze kutunza hii miti ambayo tunaipanda katikati ya mashamba yao. Watalima tu kwa ajili ya kutunzia hii miti, na itakapokuwa basi wataondoka kwenye eneo hili, watatuachia eneo letu la bonde.
Ukiangalia 90% ya maisha ya binadamu yanategemea maji. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kulinda mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Kuelekea kilele cha wiki ya maji duniani, tumekuja hapa Mindu. Ukiangalia 90% ya wakazi wa Morogoro wanategemea mto Mindu kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Tumepanda miti pamoja na kutoa elimu kwa wanafunzi juu ya umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wanaotumia kituo cha mabasi cha Bunju Sokoni wanaiomba serikali iweze kuwaboreshea miundombinu ya barabara ili magari yaweze kuingia na kushusha abiria, kwani wengi wao wamekuwa wakiishia Bunju B na wao wanashinda siku nzima bila kupata abiria. Wanasema kutokana na makorongo yaliyopo ndani ya kituo hicho kunapelekea magari kushindwa kuingia na mengine yamekuwa yakiharibu spring za magari na kuishia gereji. Wameiomba serikali kama inaweza iwahamishie kwenye kituo kingine, kwani eneo hilo halina abiria na wanashindwa kuendesha familia zao.
Hizi tutengenezwe stendi iwe na miundombinu mizuri kama wenzetu Mbezi au wenzetu tunavyoona Makumbusho au Moroko pale, naona stendi ilivyokuwa imependeza kiasi kwamba lazima gari iingie. Na kingine pale Bunju B kuwa na utaratibu gari yoyote pale isipakie ya dada isishushe. Kushusha ije ishushe huku kutoka kupakia kule ili sisi tupate urahisi wa kupakia. Hapa tunapopaona saizi asubuhi ni saa 5, isio saa 4, njoo saa 7 hapa au saa 8. Abiria wanakuja kushusha humu ni wachache sana. Abiria wengi wanaishia kule Bunju B.
Sababu hatupati hela kutokana na hatupati magari ya daladala hayaji huku kuja kutumwagia si abiria, na sisi tukawachukua tukapeleka Bagamoyo. Abiria wanaishia sehemu sio, wanaishia Bunju B. Kwa Bunju B serikali kule inasema so stendi. Stendi ni hii. Hata stendi hii, lakini wao sasa hawana hawahimizi wao waje huku, wanakatia kule.
Kwa hiyo serikali tuangalie kwa jicho la pili. Sehemu zipo za kufanyia kazi, kuna maeneo, kuna Mwenge, kuna Ubungo, kuna wapi, kuna wapi. Ishu kama ni soko kwamba liboreshwe, basi waboreshe hadi stendi, yani stendi iboreshwe. Stendi ikae sawa, miundombinu yote ikae sawa, watuwekee paving, watuwekee nini. Mimi naamini serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia inaweza kufanya kila jambo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wilayani Tarime mkoani Mara wameaswa kuchangamkia fursa za ajira kutoka kuwepo kwa wimbi kubwa la vijana ambalo hawana ajira na wapo mtaani kutokana na kukosa ujuzi pamoja na sifa mbalimbali ambazo zingewasaidia kuajiriwa katika taasisi, mashirika pamoja na serikali. Kauli hiyo imekuja wakati wakizungumza wakazi na viongozi mbalimbali, ambapo wamewaasa vijana kujiandaa kikamilifu ili kuweza kuendana na ushindani wa ajira hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kujiunga na vyuo vinavyosaidia kuongezea sifa pamoja na ujuzi.
Maana tukisha kuwa na chuo hiki kitasaidia mambo mengi. Kuna vijana hapa hawajasoma, kikisha kuwepo hapa maana yake watajifunza chuo hiki, watafanya mambo mengi mbalimbali.
Sisi kama wakazi wa hapa tunatarajia kwamba baada ya kukamilika hichi chuo kitakuwa na fursa kubwa sana.
Vifaa vyote vipo, vile vinavyoletwa na wizara na vile ambavyo tunanunua sisi. Changamoto ndogo ndogo, tuko eneo la wafugaji ambapo wakati mwingine unakuta mifugo inapita maeneo ambayo mafundi wanajenga, lakini uongozi wa kijiji umeshakaa nao.
Chuo hiki kitakuwa ni fursa muhimu sana. Moja, kitasaidia vijana katika eneo hili kupata ufundi na utaalamu unaotakiwa kwenye soko la ushindani. Chuo hiki kitagharimu shilingi bilioni 1.4 kwa awamu ya kwanza, na kuna majengo hapa 9. Sasa hivi wenye hatua ya kufunga lenta na wametuambia mpaka ifika mwezi wa 7 kitakuwa kimeanza kufanya kazi. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba hasa vijana wajiandae, hii ni fursa muhimu ya kuja kufanya kazi na kusoma kupata utaalamu.